Karibu tena kwenye Fikra Chanya, mahali unapojifunza mbinu za kisaikolojia, mindset na social skills zinazokupa nguvu ya kuvunja vizuizi vya maisha. Sasa fikiria hivi, ni wangapi wamepoteza fursa kubwa kwa sababu ya aibu na hofu ya kuongea na watu? Labda mkutano kazini, event ya networking au hata kuanzisha urafiki mpya. Leo nitakueleza njia sita za kuondoa aibu na kuanza kujenga kujiamini, network na connection ambazo zinaweza kukufungulia mlango wa mafanikio. Na ya tano ndiyo inawashangaza watu wengi kwa sababu ni simple lakini powerful sana. Lakini kabla hatujaanza, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli hii ya Fikra Chanya. Bonyeza alama ya kengele na like video hii ili ujumbe huu wafikie wengine wengi zaidi. Hemu tuanze kupata haya maarifa. Njia ya kwanza, kubadili mtazamo kuhusu aibu. Aibu sio udhaifu, ni response ya ubongo inayolinda heshima yako. Saikolojia inasema inatokana na social survival mode. Ukijua aibu ni hisia ya muda mfupi tu, utaanza kuiona kama kitu cha kawaida, sio doa la maisha yako. Njia ya pili, practice small social steps. Kujiamini hakujengwi kwa siku moja. Anza kidogo. Salimia watu usiowajua kwa tabasamu. Toa compliment ndogo kama umevaa vizuri. Uliza swali dogo kwenye social setting. Kadri unavyofanya mazoezi madogo, ubongo wako hujifunza kuwa hakuna hatari kwenye social interactions. Njia ya tatu, kutumia lugha ya mwili, body language power. Watu wanaokuona mara ya kwanza hawajui historia yako, wanahukumu kwa lugha ya mwili. Simama wima, tabasamu, tizama machoni hata kwa sekunde chache. Saikolojia inasema lugha ya mwili yenye nguvu sio tu inawashawishi wengine, bali inauambia ubongo wako kuwa uko salama. Kwa hiyo, hata kama unahisi aibu, act confident na mwili wako utafuata. Njia ya nne, kujifunza kusikiliza kwa uangalifu, active listening. Watu wengi wanaona kujiamini ikimaanisha kuzungumza zaidi, lakini networking bora inajengwa kwa kusikiliza. Sikiliza kwa macho na kichwa. Rudia point fupi mtu alichosema kama "kwa hiyo unamaanisha". Uliza maswali ya kufuatilia. Ukifanya hivyo, watu hujisikia kuthaminiwa na hiyo ndiyo siri ya connection ya kudumu. Njia ya tano, kujiweka katika mazingira ya kijamii mara kwa mara. Hii ndio simple lakini inafanya kazi haraka. Unapojifungia ndani, aibu inaongezeka. Jiweke sehemu za social, event za kazi, workshops, clubs au communities. Kadri unavyokutana na watu wengi, ubongo wako unazoea na aibu inapungua taratibu. Njia ya sita, kujijengea mindset ya kutoa badala ya kupokea. Aibu mara nyingi hutokea kwa sababu tunafikiria watu watanihukumu, lakini ukibadili focus yako kutoka nitakubalika kwenda ninaweza kumpa nini huyu mtu, kila kitu hubadilika. Mfano, badala ya kuwa kimya, share tip ndogo unaijua. Badala ya kuogopa kuuliza msaada, uliza swali ambalo linaonyesha unathamini expertise ya mtu mwingine. Hii mindset hubadili jinsi watu wanavyokuona na jinsi unavyojiona. Hizo ndizo njia sita za kuondoa aibu na kujenga kujiamini, network na connections zinazokufungulia fursa mpya maishani. Sasa swali ni hili, ni ipi kati ya hizi njia unahisi utaanza kuitumia leo? Andika majibu yako kwenye comment hapa chini, napenda kusoma mawazo yako. Kumbuka, kujiamini haimaanishi hofu haiwezi kutokea, inamaanisha huiruhusu hofu kukuzuia. Kama umefurahia video hii, hakikisha umelike, share kwa rafiki yako ambaye mara nyingi anashindwa kuongea mbele za watu na subscribe kwenye Fikra Chanya kwa sababu kila wiki tunakuletea video mpya za mindset, motivation na self improvement kwa Kiswahili. Asante kwa kutazama. Kumbuka, kila connection mpya inaweza kuwa mlango wa mafanikio yako yajayo.